Taasisi ya Friends Theological College Kaimosi imeandaa sherehe kufuzu kwa mahafali chuoni humo iliyofanyika mwezi huu wa 10 tarehe 27 mwaka 2023. Sherehe hii ilikuwa 81 huku mgeni wa heshima akiwa Askofu Mkuu Bwana Francis Ademba wa kanisa la Christian Church mjini Kimilili, aliyopongeza mahafali huku akiwasihi mahafali kwenda kuwatumikia wananchi ipasavyo.
Congratulations for completing your study successfully and for being here. Without you, we would not be here. And also congratulations to the faculty staff who have labored to equip and train these men and women of God to this level. In stature and in favor with God and man. Jesus increased in wisdom, in stature, in favor with God and man. Growing in wisdom is mental development. Growing in stature is physical development. Growing in favor with God is spiritual development. Growing in favor with man is social development. You must have these four in place if you are going to succeed. These are like the four tires of a car.
Miongoni mwa viongozi wa ngazi za juu waliohudhuria hafla hii ya kufuzu kwa mahafali katika chuo hicho cha Kaimosi ni aliyekuwa naibu gavana wa kaunti ya Vihiga Daktari Patrick Saisi, mkuu wa chuo hicho Daktari Robert Wafula, viongozi wa halmashauri wa taasisi hiyo, huku viongozi hao wakiupongeza mahafali hao.
In the same spirit of ecumenism, FTC has opened doors to welcome colleague ministers from other Christian persuasions to come and train with us. We are indeed proud and honored to have you, brothers and sisters from other denominations who are doing the work of Christ on earth to come and train with us. There is need for the African Christian Church and the theological institutions to elaborate and work together for the common good of the Christian gospel on the African continent beyond and beyond the seas.
Na tunapenda institutions zetu. Huyu principal anafanya kazi closely with us and we feel we are part of this institution. Pigieni makofi. Wakati ako na kitu hapa lazima nije. Nimekuwa Nairobi, nimeingia asubuhi for the purpose of coming here because he's a person who listens to what we local people need.
Thinking in the right direction of looking at agriculture, if we go that side, we'll be able to find money to support our programs. And in that light, I call upon the Alumni Association, which is represented here by one of the board members, Mr. Luke Juma, that we need you to bring students into the college, to encourage the yearly meetings, because your members come from yearly meetings, to bring students into the college, in the college here, and also to talk to your neighbors, the Salvation Army that is nearest to you, the Episcopal Church that is nearest to you, the PAG Church, which is very strong. The PAG is a very strong church, just to bring us people so that we can also fill this college with people who, as we used to say those days in my mother tongue, people who are strong.
Ni sherehe iliyoambatana na mbwembwe zake huku wakizindua rasmi shahada ya uzamili katika chuo hicho cha Friends Theological College Kaimosi iliyoshuhudiwa na viongozi wa kanisa la Marafiki na mgeni wa heshima.
And therefore, in this graduation, we want to announce that the Masters in Theology program will officially begin in November, December module to run forward. And therefore, the students who are here, you will be receiving formal communication and formal admission so that you can now pick up with the program. So we thank you so much and may God bless you.
Basi umemaliza kidato cha nne na unahitaji kujiunga na chuo kikuu au taasisi, tutembelee katika ofisi zetu za Friends Theological College Kaimosi kwa maelezo zaidi. Makala ambayo tumekuwa tukikuletea moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga, jumba ndogo la Hamisi, ambapo tumekuwa katika chuo cha Friends Theological College Kaimosi, ambapo makala haya tumekuwa tukikuletea moja kwa moja kutoka kaunti ya Vihiga, jumba ndogo la Hamisi. Langu jina ni Clinton Voi.
I will come again with a new song of praise. My God is good, oh.